Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli amesema kwa kipindi cha miaka 5 serikali imejitahidi kuviimarisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama na hivyo kuendelea kudumisha amani na utulivu, huku akivishukuru vyombo vyote vya ulinzi hapa nchini. Hayo ameyaeleza leo katika shughuli za kuvunja Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, ambalo limehudhuriwa na marais wastaafu, viongozi wakuu wa serikali, viongozi wa dini, viongozi mbalimbali wa kisiasa pamoja na Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein.
Kumbuka kuwa wakati tukiingia madarakani kulikuwepo na wimbi kubwa la uhalifu wa kutumia silaha pamoja na vitendo vingine vya kihalifu ikiwemo matukio ya mauaji kule Kibiti na Rufiji. Hata hivyo, kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, vitendo vyote hivyo vilikomeshwa na nchi yetu. Na napenda niseme kwamba nchi yetu kwa sasa ipo salama. Na katika kuthibitisha hilo, ripoti ya Global Peace Index ya mwaka 2020 imeitaja Tanzania kushika nafasi ya kwanza kwa amani na utulivu kwenye eneo la Afrika Mashariki na ya saba kwa nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge na kwa niaba ya Watanzania wote, navipongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya ya kusimamia amani nchini, na nawashukuru pia Watanzania kwa kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Asanteni sana.
Mbali na mambo mengine, Rais Magufuli ametangaza kuwa ifikapo Juni 29 shule zote za msingi na sekondari pamoja na taasisi zote zinazotoa elimu kufunguliwa rasmi kwa ajili ya kuendelea na masomo, ikiwa ni siku 19 tangu vyuo kufunguliwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu.
Napenda nitumie nafasi hii kutangaza kwamba kuanzia tarehe 29, nafikiri itakuwa Jumatatu, mwezi huu wa Juni, shule zote zifunguliwe zilizokuwa zimebaki.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usikose kutufuatilia katika mitandao ya Facebook, Instagram na Twitter. Tunafahamika kama Medani TV na ule wa Medani TV News Update ili kupata taarifa zetu mbalimbali.